Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kisa chetu kile pendwa kinachoendelea kurindima hivi sasa, lakini kabla ya kusonga mbele ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Na wewe ambaye hujanifollow, ni follow nami ni kufollow back ili mambo yawe mazuri. Tuliishia pale ambapo Hamisi na Hidaya wamekutana. Hamisi ametia dawa kwenye glasi ya maji ambayo Hidaya anatakiwa kunywa, lakini Hidaya ametia dawa kwenye chupa ya maji ambayo Hamisi amekuja nayo. Hamisi alikuwa anajiamini zaidi kwa sababu yeye ndo aloleta yale maji, lakini alitia bila ya kuonekana. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Baada ya Hidaya kutia yale maji, kutia dawa katika chupa na Hamisi kutia katika glasi, wote walikunywa. Kumbuka nia ni kupata nguo za ndani au athari yoyote, kila mtu aondoke nayo aipeleke mahala alikotumwa. Hidaya akaichukua ile glasi ya maji akanywa, imetiwa tayari ule usembe, na Hamisi naye amechukua yale maji akanywa. Lengo la dawa hizi ilikuwa ni atakaye kunywa aweze kulala singizi mpaka asubuhi, alale fofofo, ili mtu aweze kufanya lile analotaka kulifanya. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu dawa zote zilikuwa ni za kila mmoja kumlaza, basi wote walilala kwa pamoja, walilala na hatimaye walikuja kuamka saa 5 za asubuhi. Kila mmoja ameamka amechanganyikiwa. Mbona nimeamka sasa, mbona nimeamka sasa? Kwa sababu kila mtu alikuwa na lengo lake. Kila mmoja akajua hapa mimi nimechezewa na mwenzangu, hapa mimi nimechezewa na mwenzangu. Lakini baadaye wakajikuta kila mtu yuko salama. Basi kila mtu akachukua nguo zake na nini. Hamisi akamwambia Hidaya, acha nikusindikize. Lakini baba yake Hamisi anajua kwamba mpango wake umekwisha fanikiwa na tayari amekwisha fanya kile ambacho alimtuma afanye. Basi akamsindikiza. Wakati anamsindikiza njiani, wamepanda bodaboda pamoja. Sema bana, ngoja tupande bodaboda tu nikupeleke mpaka mtaani hapo. Wamechukua bodaboda mshikaki. Wamepanda bodaboda, ghafla ile bodaboda ikaja kukutana na gari, wakagongana. Dereva bodaboda ametoka akiwa salama, lakini Hamisi sambamba na Hidaya wote wakawa hali mbaya, wakapelekwa hospitali wakiwa mahututi. Pelekwa hospitali ya Muhimbili pale. Simu zikatembea pande zote mbili, wakakutana familia zote mbili pale hospitali. Alikuwa na nani? Polisi wakaja kuchukua maelezo, wakasema tuwachukue wote, wakatoe maelezo. Hao walikuwa pamoja, wamepakiwa pamoja. Basi maelezo yakatoka kwa wazazi wale wote, wakaitwa polisi, wakakutana pale, wakawa wanahojiwa kwa pamoja. Polisi wakachukua maelezo yao, kisha akasema hawa watakapopona basi tutaona namna gani ya kufanya. Wote wakawa wako mahututi. Hamisi kapelekwa ICU na Hidaya amepelekwa ICU. Mambo yakawa magumu sana. Baba yake Hamisi akajiuliza, imekuwaje? Mbona kama mpango niliusuka unaonekana umekwenda tofauti? Hii ajali imetokana na nini? Kuna kitu gani hapa kinaendelea? Na upande wa baba yake Hidaya pia anajiuliza maswali, imekuwaje na amepatwa na nini? Hii ajali imetengenezwa au ni ajali ambayo imewakuta tu? Ikabidi kila mmoja akarudi katika maskani yake kwenda kuangalia imekuwaje. Hidaya baba yake Hidaya alipiga simu kwa mama yake ambaye ni bibi yake na Hidaya, akamueleza tukio lililotokea. Na baba yake Hamisi alikwenda sehemu ambapo alipoambiwa afanye kile tukio. Majibu yakaja kwamba wamewahiana, yani kila mmoja alikuwa na mtiming mwenzake, kwamba Hidaya alikuwa na kitu anataka kumfanyia Hamisi na Hamisi alikuwa na kitu anataka kumfanyia Hidaya. Ndio kusema kwamba lile kafara ambalo yale mambo walitakiwa kuyafanya yamewarudia hao watoto na watakaa kwa muda mrefu sana kitandani. Kwa juhudi sasa ya kuwatibia ili wasimame warudi kwenye shughuli zao ikaanza kufanywa. Baba yake Hidaya anapita kivyake na baba yake Hamisi anapita kivyake. Hali ikaonekana ni ngumu sana. Hidaya wala Hamisi hakuna aliyepata fahamu wala kufumbua jicho. Mambo yakawa magumu sana. Madaktari wamejitahidi sana mpaka wanakaribia hata kufeli, lakini mambo yakawa ni magumu na ni mazito sana. Mwisho wa siku mama yake Hamisi akaanza kupita Kwa waganga mbalimbali. Alipokwenda kwa mganga wa kwanza akaambiwa kwamba mtoto wako alikuwa anarogwa na aliyekuwa anamroga ni wazazi wake Hidaya. Kumbuka mama yake Hamisi ndo alianza kwenda kwa mganga. Akaambiwa kwamba anayeroga kumroga mtoto wako anatakiwa kutolewa kafara. Alotaka kumtoa kafara ni wazazi wake Hidaya. Akauliza sababu, akaambiwa kwa sababu mwanao anampenda Hidaya na hawataki waendelee kwenye hayo mahusiano. Kwa ndo maana imefikia mahala wazazi walikuwa wanataka kumtoa mwanao, ila kwa bahati mbaya sasa kila kitu kimekwenda ndivyo sivyo, mambo yamewarudia wenyewe. Mamake Hidaya, mamake Hamisi alichanganyikiwa sana kusikia ile taarifa. Aliporudi nyumbani akamwambia mume wake, mume wangu we, nimesikia taarifa vipi? Mimi katika kupita pita kwangu ili mtoto anyanyuke kwe, nimesikia kwamba wazazi wake Hidaya ndo ameyafanya haya kumfanyia mtoto wetu mpaka lala kitandani. Mume akajifanya kama hajui hivi. Ni kweli? Ni kweli. Sasa tunafanyaje? Akasema sasa mganga kanipa masharti, kuna vitu nikivipeleka tunaweza tukamuokoa mtoto na mtoto akapata salama. Akamwambia subiri kwanza, hawa waganga nao wakati mwingine hawaaminiki vizuri. Yule mganga yuko wapi? Akamuelekeza baba yake Hamisi, akaenda na yeye peke yake. Akakutana na yule mganga akamwambia, bwana, alikuja hapa mke wangu kaongea kadha, akamwambia kadha kadha kadha, ikoje? Akamwambia wewe unajua ulichokifanya na ndio maana imetokea hali kama ile. Akasema sasa sikiliza, wewe kwa sababu umeliona hili unaonekana unaweza kuliondoa hili, hebu nisaidie. Akamwambia aliyefanya ndiyo aweze kumfungua mtoto wako, mimi sina uwezo wa kufanya, nenda kule kule ulikofanyia ndipo aweze kumsaidia mtoto wako. Babake Hamisi akatoka pale akiwa mnyonge sana, akarudi kwa mganga wake. Mama yake pia sasa, mama yake Hidaya na yeye katika kupita pita kwake akaambiwa kwamba mwanao alikuwa anatolewa kafara. Kwa wanaotaka kumtoa kafara ni wazazi wa Hamisi, ndio amekusudia kumtoa kafara mtoto wako, lakini tu kuna mambo ameenda ndivyo sivyo, mambo yakabadilika. Kumbuka hawa mamama hawajui chochote kinachoendelea. Hii ni siri baina ya baba na baba. Na mama yake Hidaya naye alirudi kwa mume wake akamsimulia, mume wangu, katika kupita pita kwangu nikaambiwa kwamba aliyefanya haya ni wazazi wake Hamisi. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kumtoa mtoto wetu, kwa sababu hawamtaki apendane kule. Akasema lakini mimi sikulazimisha hichi kitu, ndio maana mimi nikawa sitaki ya mambo. Baba yake Hidaya naye akajifanya kama kile kitu hajui, akasema ah, kumbe ndio imekuwa hivyo. Hapa mke wangu ni muda wa kulipa kisasi. Akaambia mume wangu, tunalipaje kisasi kabla mtoto hajanyanyuka? Hapa la msingi tufanye kwanza mtoto anyanyuke apate nafuu, halafu ndo tutalipa kisasi. Akasema sawa. Baada ya siku mbili tatu, mama yake Hidaya akashangaa nyumbani kwake wamekuja wazee watatu. Wale wazee wakasema, bwana, sisi tumekuja hapa. Baba yake anamuuliza mama yake kuna nini? Anasema hawa wazee wamekuja kufanya tambiko, lengo na madhumuni tumnyanyue mtoto wetu kwanza, alafu baada ya hapo ndo tutajua nini cha kufanya. Mama yake akamwambia mume wake, akamwambia mke wake, akamwambia mume wangu, mbona unafanya mambo hatushauriani? Nani kasema uwalete hawa? Mimi si nimekwambia kuna mahala ambapo nimekwenda na hapo mahala nimepata majawabu na huyo mtu anaweza kutusaidia. Akasema ah, waganga wachana nao, tufanye tuna hawa. Kumbe wale ni wazee ambao ndio anadili nao na kushughulika nao katika kumwangamiza na kumfanyia kitu kibaya Hamisi. Wale jamaa wakaanza kufanya mambo yao pale, wakapiga piga manyanga yao, wakapiga piga tumuli zao, wakatoa dawa, wakasema hii dawa inatakiwa ifike hospitali akapewe Hidaya, atiliwe hata kwenye maji apewe, akogeshewe, akipakwa hivi Hidaya anaweza akanyanyuka na mambo yakawa mazuri. Basi ikachukuliwa ile dawa ikapelekwa hospitali, akaenda akapakwa Hidaya, nyingine ikatiwa kwenye madripu kwa ujanja ujanja, wakanyeshewa kupitia madripu. Alhamdulillah, Hidaya akaanza kufungua macho, lakini amefungua macho hali ya kuwa Hidaya hawezi kuzungumza, yani amekuwa bubu, kauli imefungwa, ishu ikawa nyingine kabisa. Na kwa upande wa kina Hamisi pia mama yake alihangaika hangaika na yenyewe akapewa dawa. Hamisi pia akafungua macho, lakini na yeye akawa bubu. Wote hao watoto wakawa mabubu, hali ikawa mbaya sana. Wakasema mbona ya mambo yanakwenda kufanana? Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kunifuatilia hapa zaidi ili tujue hawa watoto ilikuwaje na kwa nini wamekuwa mabubu kwa wakati ule. Kumbuka hiki kisa kinakujia kwa hisani ya Zetu Alhasad, mafuta ya kuondoa hasadi mwilini. Kama umebanwa wewe, mambo yako hayaendi, shughuli zako zimekuwa ngumu, biashara zako hazifanyiki, kila unachokifanya pesa zinapita tu kwako, hazikai mkononi mwako, imekuwa mahala kila unachojaribu kukifanya vurugu vurugu, hakuna kinachokwenda, ahadi zako hazitimii, nuru yako imefifia, ulichokuwa unakipata zamani sicho, alimradi maisha yamekwenda ndivyo sivyo. Tumia Zaitul Hasad kwa ajili ya kuondoa husda zilizoko ndani ya mwili wako. Namba ya simu 0713 20 50 10. Piga namba hiyo utaweza kuyapata popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Asantum wa jazakumullahu khaira.